Peke yake. Malava oye! Mulembe mosi, muko salama? Basi nikitambua uwepo wa Prime Cabinet Secretary wetu na itifaki yote, kama alivyotangulia Sir Faruk, mimi naitwa Chiforomodo, sio ndo. Umepata hiyo? Na mimi macho yangu ni mazima. Hii miwani nimeweka tu kwa sababu ya jua kali. Kwa hivyo mimi sitakuwa kama yule Bwire ati anasema yeye atafutiwe. Mimi nimejionea, na nikitoka hapa nitagusa yeye nimwambie tuende nyuma ya tent. Si namna hiyo? Kwa sababu mimi nimeona wivu. Huyu Faruk hapa anatutambia bwana, hata mimi nitafanya maneno. Na nimetambua tayari. Nimeona msichana mrembo, mfupi kidogo, anayetoshana na mimi, tutapambana na yeye. Malava oye! Jambo la kwanza, mimi nimekuja ili kusapoti wamama wajane hapa, kwa sababu tumepata huu mwaliko ili kwamba wamama wapate support ya kuweza kuendelea na maendeleo ambayo wanaendeleza pale majumbani kwao. Na mimi nikaitikia huo mwito, na nataka niwaambie tutatembea na nyinyi. Jambo la pili, nimekuja kulipa deni. Huyu ndugu yetu ambaye alituacha hapa, yeye alinikaribisha pale bunge na alinipatia kiti. Yeye alikuwa anakaa hapo nyuma yangu ananiangalia mzuri. Kwa hivyo nimekuja kulipa deni kwa kuja kusapoti watu yake. Muko salama lakini? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, tumekuja hapa kama wananchi wa Kenya kuwaambia ya kwamba yale ambayo yanatendeka hapa Western kwa mambo ya maendeleo. Tumesikia hapa Faruk ametangaza barabara na maendeleo ingine, hata kule pwani wakati huu yanatendeka. Ina maana ya kwamba uongozi ambao tuko nao ni uongozi wa usawa. Stima tunapata kila mahali, mambo ya barabara inatengenezwa kila mahali. Ninajua ya kwamba kuna miradi ya soko ambayo inaendelea. Kwa hivyo tumekuja kusisitiza kwa watu wa Malava hapa ya kwamba kama Mungu akiwawezesha, siku ya kupiga kura muhakikishe ya kwamba munapiga wa upande wa serikali. Na waomba kwa unyenyekevu, mimi kijana kutoka mbali kule mpaka wa Tanzania, musikubali. Mnajua kutokubali nyinyi? Nasema nyinyi ndio msikubali, mimi ndio nasema nyinyi msikubali. Kwa hiyo nyinyi mnasema nini? Tusikubali. Msifanye nini? Nataka mrudie hapo. Msikubali kukaa nje ya serikali. Sisi ndugu zangu kama wapwani tumekuwa nje ya serikali, na ule moto tumeona kwa hiyo miaka, tumesikia utamu wa choo. Mimi nataka niwaambie ukweli. Kwa hivyo hatutaki kusema nani apewe nini, kwa sababu bado mko katika mchujo. Lakini kwa maoni yetu, kwa rai zetu, tunawaomba ya kwamba muhakikishe ya kwamba wakati mkipiga kura muwe wangwana, muweke vichwa vyenu chini, muhakikishe ya kwamba munapigia ama munapata mtu ambaye atakuwa ndani ya serikali. Huo ndio utakuwa ukombozi wenu nyinyi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Malava oye! Malava oye! Jambo la tatu, nyinyi ni watu wangwana sana. Nyinyi ni watu wangwana sana. Kwa sababu nimefika hapa nikaona mapema mmefika. Lakini mimi nataka niwaulize kitu kimoja. Kuna wazee hapa? Wazee jambo. Wazee tusalimiane huko. Kule kwetu wazee wana kitu wananusa inaitwa tumbaku ama ugoro. Huku wananusa nusa kidogo. Sasa kule kwetu wanasema ile ugoro inakuja na mgeni ndio kali zaidi. Na huku kwenu ni namna hiyo. Sisi sote ni Waafrika.
Mimi nataka niwaombe kitu kimoja nikimaliza. Hii nchi inataka kushikwa mateka na wakora fulani wakiongozwa na kiongozi wao anaitwa Wamunyoro Mkabila. Wanataka kushika hii nchi mateka ili sisi tuwe mateka wao. Lakini mimi nimewaletea habari hapa. Kwanza Bwana Safaruk, nimeona mnakemea shetani hapa kivingine kabisa. Unajua shetani wa siku hizi ni wa kizazi kipya. Mnajua shetani wa kizazi kipya? Shetani wa kizazi kipya ukikemea, ukimwambia shindwa, anakimbia hapo, anaenda kukuangalia, anarudi tena. Sasa kukemea imebadilika. Niwafundishe. Ukisema ashindwe, unasema ashindwe, alegee na ayeyuke. Sawa sawa? Tunasema afanye nini? Ashindwe, alegee na ayeyuke. Wale wa kabila wakiongozwa na huyo team leader wao, tunasema wafanye nini? Washindwe, walegee na wayeyuke, kwa sababu wakiyeyuka hawatarudi tena. Na mpango wa kuyeyusha hao ni hii kura hii, waone vumbi. Wakiona vumbi hapa hautawaona tena. Sawa sawa. Na 2027 hii Kenya inataka mtu ambaye amesimama na Wakenya wote, na si mtu mwingine, ni William Samoei Ruto. Na tukisema Ruto tunasema hiyo sauti iko chini sana. Mimi nataka nipeleke salamu kule pwani. Tukisema Ruto, Ruto, hii mikono hapa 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 iko maneno hapa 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 hapa. Huku kwingine iko sawa huku, lakini unaona hapa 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 tunasema Ruto, Ruto. Basi Mungu awabariki sana. Haya, wewe ambaye nimekuona, tukitoka hapa tukutane nyuma ya tent. Shilingi 50,000 tutasupport wa mama.
Huyu muungwana anaitwa Chiforomondo, anatosha ama atoshi? Ametoka.